Hapa ambako mnaishi kuna tabia, samani dada, hapa ambako mnaishi kuna tabia za wizi wa nguo labda?
Upo tena kama wote yani.
Pambe! Maana yake huyo mtu yani kajua kunichefua kakangu. Yaani kajua kutia kisebusebu cha anajifanya mwenyewe kaweruka. Akati sisi wenyewe ndo nini wapambe wa mtaa au si?
Chambua kwa kosa gani? Ulichambua kwa kosa gani?
Tulikuwa kwenye uchochoro. Shoga yangu kashauka. Kashauka sio kajua na
Hivi kati yenu nani ameolewa hapa?
hiyo tatizo.
Hivi umenunua kiasi gani hilo dela?
Kwenye bei sasa hapo kaka utakuniumbua. Hey! Hello! Ai! Wala sio bei nyingi, 15,000 tena mkopo.
E bwana, kama ilivyo ada ya Kashkashi za Uswazi huwa tunatembelea maeneo mbalimbali, na leo bana tumefika maeneo fulani hivi ambapo hii leo tumekuja kukutana na stori moja hivi ambayo tulipigiwa simu usiku tukasema sio mbaya, tukaweza kufika tukaweza kuifahamu, kwa sababu huwa tunapenda sana kutembelea maeneo kama hayo na kuweza kupata stori kama hizo. Hii ni Pambe TV na mimi ni Said Manyema, unatazama Kashkashi za Uswazi. Karibu sana na endelea kuwa nasi, lakini kwa stori nyingi ambazo unatakiwa uzipate na uweze kuenjoy nazo, si mbaya pia ukaweza kusubscribe channel yetu kule YouTube at Pambe TV ukaweza kujionea mengi zaidi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Leo tuna kitu gani kutoka Kashkashi za Uswazi? Basi endelea kuwa nasi. Kama ilivyo ada kwamba Kashkashi za Uswazi mara nyingi huwa tunatembelea Uswazini kuweza kupata zile story ambazo zinaendelea Uswazini, na leo tumesema kwamba tumekuja maeneo fulani hivi, wenyewe watasema ni maeneo gani, watuambie ni story gani ambayo imetokea tokea. Kama unavyojua mambo ya huku waga sio madogo, na Kashkashi za Uswazi kutoka Pambe TV ndo huwa kazi yetu kukufikishia kile ambacho kinatokea mtaani. Sasa nimekuja hapa, nakuja maeneo fulani hivi ili kuweza kukutana na hiyo story ambayo tumekwambia kwamba itakuwa inahusu nini, tutaenda kuifahamu hapo hapo, na kukumbusha tu kwamba unaweza pia kuendelea kusubscribe channel yetu Pambe TV kule YouTube ukaweza kupata story nyingi zaidi kupitia Kashkashi za Uswazi, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram at Manyema Junior kule pia ukaweza kuona vitu vingi zaidi, na Facebook unaweza kunipata at Manyema Junior. Niko hapa ndiko ambako nilielekezwa kufika. Habari zenu?
Safi, salama nzima.
Zima kabisa. Okay, sawa. Sasa mimi ningepata sehemu ya kukaa kidogo ili mnipe hiyo story ambayo mmetupigia simu.
Kwa kuwa hapa Uswahilini tukusaidie tu.
Sawa, haina shida, haina shida. Okay, habari zenu kwanza kwa mara nyingine. Okay, salama. Hapa ndo panaitwa?
Hapa ndo panaitwa Vivian. Ukisikia mtaa wa Vivi ndo huu, yaani tumevivika kama ulivyotukuta.
Okay, sawa. Nilipigiwa simu usiku nikaambiwa kwamba kuna tukio ambalo limetokea hapa. Kwa hiyo kama Pambe TV Kashkashi za Uswazi tukasema kwamba si mbaya tukafika ili kuweza kujua ni tukio gani, kwa sababu raia wanatamani kujua. Sasa ni nani mwenye hiyo tukio ambalo limefika hilo tukio?
Kwanza tukio gani? Maana huu mtaa una matukio huu. Yaani ukiamka huku kumevuka, huku kumebuka. Yaani ni tashtiti, yaani kumechachuka.
Yaani kila siku na jipya eh?
Kwa hatujui tukio gani. Kwa jana wewe kuna matukio kama matatu.
Nani kaibiwa nguo?
Kapigwa kwenye kigodoro.
Ya, nimepata kuna tukio la nguo. Ya.
Nguo nimeibiwa mimi. Tena sio nimeibiwa, ni anayo ila kavunga sijui kazunga.
Okay. Hebu tuambie kwanza unaitwa nani kwa majina?
Mimi kwa mimi naitwa Jami, Bi Jamila. Hapo ukiuliza wote Jamila unanipata mtaa J.
Anaitwa Bi Jamila, unaweza kumuita Jay, yeye ndo mwenye story yake ambayo ametuandalia leo kuhusiana na kitu ambacho kimetokea pale ambako anaishi. Sasa cha msingi ni kwamba tukae tusikilize imekuwaje kuwaje. Okay, sawa. Hebu tuelezee imekuwaje.
Samahani ni kwanza shoga zangu si mnajua. Hey! Pambe! Hey! Maana yake huyo mtu yani kajua kunichefua kakangu. Yaani kajua kutia kisebusebu cha roho. Yaani kanitia kisebusebu cha roho. Alafu alikuwa ni mshikaji wangu yani unajua, lakini kanitia kisebusebu cha roho, lakini acha nimpe vyake. Issue ilikuwaje? Kulikuwa kuna party, ile party juzi hapa Greenhouse. Si unapafahamu? Shoga kajaa kapampa.
Shoga, nina pati yangu, sina nguo ya kuvaa, mimi ndo shoga yake. Nikamstiri na vijiguo vyangu, shoga yangu, kama una kijola vile vile ukiniazima shoga sinaonekana. Nikamtoa shoga yangu, katoka kaenda kwenye shughuli, karudi. Siku ya siku na mimi nimeimisi nguo yangu, nikamwambia mama, nataka nguo yangu. Akaniambia oh, nguo nilifua, nikaanika, nikaja sijui sioni. Nikamwambia inakuwaje? Nguo unaanika ina... Kwa kuwa mshikaji wangu kafanyaje? Nikawa nimefanyaje? Nimemshiti. Juzi nimekaa, anakuja nani? Mariamu. Anakuja Mariamu. Ananiambia nguo yangu kaiona kwenye begi. Nikashanga shoga yangu.
Samahani, Mariamu huyo ni nani?
Mariamu naye ni rafiki yetu na huyo ndo anakaa naye. Yaani wanakaa wote room moja. Kwa hiyo yani anafahamu vitu vyake vingi. Ndio.
Kwa wewe ulimwamini vipi huyo Mariamu? Ulimwamini vipi kwamba kwa hiyo story ambayo amekupa kwamba nguo ameiona, wakati mwenzako tayari amekwambia imepotea kwenye kamba?
Nimemwamini kwa sababu ameniambia hivi, kwanza amenitumia picha WhatsApp. Unajua hizi haya mambo ya smartphone, shogangu smartphone, hebu nionyeshe kwanza. Smartphone tunayo. Kanitumia picha kwenye smartphone, WhatsApp. Kaniambia kwamba nini, nguo yangu kaiona kwenye begi. Kanitumia kwa hata uthibitisho nao, hata saizi akisema akatae uthibitisho nao.
Hivi hapa ambako mnaishi kuna tabia, samahani dada, hapa ambako mnaishi kuna tabia za wizi wa nguo labda?
Upo tena kama wote yani.
Hujaanika nguo, umeingia ndani umetoka uikuti.
Sasa kwa hiyo unachotaka kutuambia ni kwamba wewe umemshtumu moja kwa moja kwa sababu umetumiwa picha kwenye WhatsApp. Si ndio?
Yeah, amenitumia picha WhatsApp na yule yani kwanza kanibadilikia. Unajua mtu akifanya kitu akiona kabisa huyu nimemchambia stili waya, lazima naye nakuwa namchoma choma. Yule kanikosea kwanza, alafu cha pili anaanza kunikwepa kwepa. Huko kunikwepa kwepa ina maana nguo kweli anayo. Angekuwa hana hiyo nguo asingekuwa ananikwepa kwepa kama zamani. Mkikutana mambo poa, vipi shwari hivyo. Ila siku hizi ananikwepa shogangu, ananikimbia utafikiri namdai 200,000, kumbe dela sijui kitu gani.
Hivi umenunua kiasi gani hilo dela?
Kwenye bei sasa hapo kama utakuniumbua. Hey! Hello! Ai! Wala sio bei nyingi, 15,000 tena mkopo.
Vipi mliongea kuhusiana na swala la kukurudishia pesa labda baada ya kukwambia limepotea?
Swala sijamwazima pesa, nimemwazima nguo. It means nahitaji nguo yangu. Kaenda karuka nayo huko kwa chukwa msamba, kachanika msamba bibi. Ila anataka nguo yangu. Hiyo mi hainihusu. Sikumpa hela, nilimpa nguo.
Mtazamaji wa Pambe TV, hii ni Kashkashi za Uswazi, na kama unavyoona hiyo ndo story ambayo tumepewa kuhusiana na binti ambaye inasemekana aliazimwa nguo na rafiki yake, lakini mwisho wa siku akasema imepotea, lakini kumbe haijapotea, ipo kwenye begi, kutokana na story ambazo anapewa. Haya ndo mambo ambayo tunakutana nayo sana Uswazini kwetu, kwa hiyo wewe usishangae sana. Kwa kuendelea kupata habari kama hizi, unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu Pambe TV YouTube kule ukaweza kujionea, lakini pia si mbaya ukaweza kutembelea katika kurasa zetu za Instagram @PambeTV, lakini pia ukinicheck pale kama Manyema Junior utaweza kuona vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea Uswazini. Na huku hii na hii ndo Kashikashi za Uswazi, na Uswazi kwenyewe ndiye huku, na hawa ndo Waswazi wenyewe. Mnasemaje?
Ndosie kelele mbili jamani. Wewe.
Okay, naomba niulize swali la kizushi kabla hatujasonga mbele. Vipi kama yule ambaye amekutumia picha akawa ni picha ya kufoji na tayari umeshamtolea maneno makali rafiki yako, itakuwaje?
Kwanza namwamini, alafu hiyo nguo ninaifahamu vizuri. Yaani ni nguo yangu. Kwa hiyo naifahamu vizuri. Haiwezi kuwa ya kufoji au yeye na kwanza mpaka kaniletea maneno, ina maana hata yeye hajafurahishwa na kile kitu alichokifanya nani mwenzetu. Kwa hiyo namwamini. Na kama haitakuwa ni kweli, ni uongo, nitatafuta namna ya kuongea na yule shogangu. Tunasolve tu. Sisi ni marafiki, tunafahamiana wenyewe.
Tunamaliza.
Ukikosea unachamba, unakuwa wakati unachamba, maisha yanaendelea. Mimi ukinikasirikia, ukininyima chumvi haihusu. Ili mradi la kwako nimekupa, linikeleketi na meza mate.
Shauri yako sio nzuri eh?
Tukio gani ambalo hautaweza kuja kulisahau katika maisha yako, hususan katika hii eneo ambalo unaishi, huu mtaa wa Vivian ambao limekutokea? Ushawahi kuchambwa wewe?
Kuchambwa kawaida.
Ulichambwa kwa kosa gani? Ulichambwa kwa kosa gani?
Haya mambo tu ya kushare wanaume haya, mmekutana huko, tulikuwa kwenye uchochoro, shoga yangu kashauka. Kashauka, sio kajua nambebea, tunasaidiana, maisha kusaidiana.
Bibi wewe, kudanga mjini ndo maisha.
Kudanga mjini kunaisha, ndo mambo ambayo yanatokea tokea huko. Ina maana kwamba vitu kama hivi vipo. Kwa wewe mtoto wa ushuani unaweza ukashangaa sana, lakini kwa sisi ambao tunakaa uswazini tunayaelewa na kwetu ni mambo ya kawaida tu. Hii ni Kashkashi za Uswazi. Nikukumbushe tu kwamba kama na wewe una story yako ama una story yako pia unataka kushare ambayo inahusiana na masuala mazima ya Uswazi, unaweza kutucheki at Pambe TV Instagram, lakini pia unaweza pia ukatucheki kwa nambari ambazo unaziona hapo. Mimi naitwa Manyema Junior, lakini pia nikwambie kwamba hebu kwamba naomba mniahidi kitu kimoja. Unajua tunatakiwa tu balance story, tusionekane kwamba tumependelea upande mmoja. Mimi nilikuwa nataka nionane na huyo binti ambaye amefanya hilo, mnasema amefanya hilo tukio.
Hata kai mbali unataka tupeleke nauli miguu yako tu. Hata kai mbali.
Kwa hiyo kwamba una uwezo wa kunipeleka nikaonana naye na nikazungumza naye pia.
Hapo. Peleka anaweza kaitwa kwa sababu mimi mwenyewe anaifanya amechachuka vile vile kati wa ndimu. Anajifanya mwenyewe kaweruka. Akati sisi wenyewe ndo nini wapambe wa mtaa, au sio? Hey! Pambe tu.
Hivi kati yenu nani ameolewa hapa?
Anakuolewa hiyo tatizo hiyo. Labda msaidie shoga yangu anisaidie hapa.
Hata bado.
Hamna ambaye ameolewa hapa.
Tuko kwenye process.
Bado.
Mambo ya kawaida ndo kama hivyo, tukikuta uchochoroni ndo hivyo tunatafuta namna ya kuolewa, wanatafuta ugomvi. Wakati ni riziki. Hiyo ni riziki.
Kizuri kwa na nduguyo.
Hata uizibe kwa huko Mwenyezi Mungu anaipitisha tu, au sio?
Nimeahidiwa kwamba wiki ijayo, next session tutaweza kumfuata yule ambaye inasemekana kwamba mimi naweza nikasema inasemekana kwa sababu bado hatujawa na kithibitisho amechukua hiyo nguo. Kwa hiyo tutamfuata, tutazungumza naye, lakini pia tutasikia na yeye pia ni kitu gani ambacho amekiandaa. Mimi naitwa Manyema Junior, tukutane next session. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Ila tu nachoomba, hivi vicheko mnavyocheka hapa, akiwepo na yeye mwenyewe naomba mcheke msimo.
Kelele ya kwanza kwa shoga yake.
Asante, naendelea kusubscribe Pambe TV kwa habari nyingi, na wewe kama una story yako pia unaweza ukatucheki hapo. Mimi naitwa Manyema Junior, till next time, bye bye.